Akifungua mkutano wa wadau wa sekta ya mazingira unaojumuisha wadau kutoka mikoa ya Kigoma, Rukwa na Katavi ambao umeandaliwa na mradi wa IUCN na kutekelezwa katika ukanda wa ziwa Tanganyika, Dr. Msengi anasema.
Katavi na Kigoma na Rukwa, msidhani misitu hii ni ya kudumu. Ndani ya miaka 5, 10, tusipochukua hatua patabaki peupe. Na kuharibu ni dakika 2, lakini kuirudisha ni mgogoro mkubwa. Kwa hiyo lazima tulione hilo, na katika mazungumzo yenu hapa najua mnazungumza kitaalamu, lakini myaone hayo kwamba tufanye kazi ya utaalamu, lakini tuone na hali halisi ya mazingira yetu inakwendaje, ili tuweze kupata mafanikio katika kutekeleza hili. Hatuwezi kuacha kuendelea kuharibu mazingira ya namna hii kwa sababu tunajiharibu wenyewe. Sasa lipo tatizo la kiuchumi vile vile.
Nuru Salasala ni mratibu wa mradi wa IUCN, anazungumzia malengo ya mkutano huo.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kusaidia uendelezaji wa kuwepo kwa bioanuwai, biodiversity, lakini pia ni kwa ajili ya kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaonekana wazi katika maeneo mbalimbali. Hata ukiangalia juzi hapa tumesikia habari za mafuriko ambayo yametokea huko Kilosa, lakini pia mafuriko yaliyotokea Mtwara ambayo hata yakaharibu sehemu ya kiwanda kile ambacho kimeanzishwa huko Mtwara. Kwa haya tu kwa ujumla wake ni baadhi tu ya madhara ambayo yanatokana kwa uharibifu wa mazingira. Na maeneo haya ya Katavi, Rukwa na Kigoma ni maeneo ambayo yanajulikana kama maeneo ambayo yamekuwa na misitu mikubwa na uhifadhi wa wanyama aina mbalimbali wakiwemo masokwe.
Baadhi ya wadau kutoka katika mikoa ya Kigoma na Rukwa wakatoa changamoto na hali iliyopo katika maeneo yao.
Na sasa hivi kuna changamoto moja kubwa imejitokeza. Hivi karibuni, kama unavyoweza kufahamu, ulifanyika mgawanyo wa vijiji, na kutokana na taratibu za matumizi bora ya ardhi, kikizaliwa kijiji kingine, ina maana kwamba mpango uliokuwa umefanyika miaka ya nyuma na umetumia pesa mengi unakuwa umekufa. Kwa hiyo sasa hivi tuna changamoto ya kuanza tena zoezi katika vijiji vilivyogawanyika.
Na katika upande wa misitu vile vile, jaribu tutunze misitu yetu, tusikate miti ovyo, na tuwe na katika upande wa kilimo vile vile tuwe na kilimo kile endelevu ambacho hakiharibu na hakitirishi udongo kwenye ziwa letu. Na vile vile.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.